Nimeona vitu vingi, lakini kuna jambo nimeliona kama la msingi sana kuhusu haya mafunzo ambayo wanaweza wakayapata kwenye hiki chuo. Kutokana na sasa hivi vijana wengi hawana, wengine wanasema wanasoma, lakini wakati mwingine wanasoma vitu ambavyo wamepangiwa, yani hawajui wanaelekea wapi. Wangepata mafunzo ya kwenye chuo hiki, mfano kuokoa watu kwenye maji, hata wakati mwingine kusoma hizo kozi za engineering ambazo zinaweza zikasaidia kwenye shughuli zao, wakapata ujuzi ambao wanaweza wakaajiriwa hata nje ya nchi, sababu naamini wataalamu wa mambo ya ubaharia si wengi sana, sio tu Tanzania, nadhani hata duniani kote si wengi sana, na wengi hawajui sana kama kuna kozi unaweza ukasoma na ukaenda kufanya kazi nje, yani ukawa mtu wa kimataifa, sababu kozi nyingi wanasomea mambo ya wanafanyia kazi sana nyumbani, hawa cross, yani hawawezi kwenda nchi za nje. Lakini nadhani kozi za ubaharia walivyozistructure ni kozi ambazo zinaweza zikawasaidia sana vijana kuondokana na hili tatizo la ajira na pia kutembea kujua nchi zingine wanafanya nini watakapokwenda huko kufanya kazi. Uchumi wetu hautengenezi ajira nyingi. Kwa hiyo na sasa hivi kama ukiangalia ajira nyingi ni zinaenda kiteknolojia. Kwa hiyo hatutegemei baada ya miaka fulani ajira zitapungua baadhi ya kada kutokana na nature ya dunia inavyokwenda, ile globalization. Yaani kuna ajira tu zitakufa na kuna ajira ambazo haziwezi kufa. Mfano ukishakuwa mtaalamu wa ubaharia, teknolojia haiwezi kukuondoa kwenye mfumo, bado utatakiwa kufanya hizo kazi ambazo hazina mbadala.
Katika kipengele cha uchumi wa bluu kuna fursa nyingi ambazo chuo kimezipa kipaumbele. Kwa mfano, tumeandaa tayari program za mafuta na gesi. Tuna program ambazo zinahusisha umeme au mechatronics katika vyombo vyetu vya majini. Tuna program upande wa navigation ambao ni makapteni wa meli. Tuna program za marine engineers, tuna program za uchukuzi na logistics katika kuhakikisha kwamba mazao yanayopatikana ndani ya bahari, yawe ni mafuta, yawe ni samaki, iwe ni mwani, yote yanafika katika masoko yetu kwa wakati, kwa maana ya sisi kuweza kutoa elimu ile inayostahili, kufanya tafiti zinazostahili, lakini pia kutoa ushauri kwa vyombo vya majini, lakini pia katika makampuni yanayofanya shughuli zake majini kama ambavyo nimekwisha kusema, wanaofanya kazi katika maligi, wanaofanya utafiti wa gesi ndani ya maji, au wanaofanya utafiti katika kuhakikisha kwamba tunapata umeme kwa kutumia upepo ambao ni mwingi katika bahari zetu. Kote huko tumekuwa na programu ambazo tunaamini kwamba zitaongeza tija katika uchumi wa bluu. Kuna takribani ya wanafunzi zaidi ya 5,000 ambao wamehitimu katika kozi za ubaharia ambao wanafanya kazi ndani na nje ya nchi. Na ukiangalia hata wanaoingiza na kutoa meli pale katika bandari yetu ya Dar es Salaam wamepita chuo cha bahari pale DMI. Wataalamu tunaowatoa pale chuoni wana ubora wa kufanya kazi mahali popote ndani na nje ya nchi. Chuo chetu kina ithibati kutoka shirika la TASAC ambalo ni shirika la ndani, lakini pia tuna ithibati ya shirika la nje ambao ni Deutsche Veritas DNL. Hili shirika linatambulika na World International Maritime IMO. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaotoka pale anaweza kufanya kazi za ukapteni au marine engineer, hata za logistics ndani na nje ya nchi, kwa sababu kama unatambulika na International Maritime Organization, ni wazi pia popote utakapokwenda kutafuta kazi wanaangalia, je, chuo cha bahari kinakizi vigezo vya ndani vya ubaharia? Wanakuta kwamba tunakizi hivyo vigezo. Tunakizi vigezo vya nje ambavyo vimewekwa na International Maritime Organization, pia hivyo tunakizi. Kwa hiyo ni wazi kwamba wataalamu wetu kutoka chuo cha bahari wanaweza kupata ajira mahali popote, na in fact wapo ambao wako nje ya nchi wanafanya kazi katika vyombo mbalimbali vinavyofanya kazi baharini. Kwa upande wa chuo cha bahari DMI, sisi pale tuna majukumu mawili makubwa. Jukumu la kwanza ni uzalishaji wa huduma, na ili uweze kuzalisha huduma lazima uwe na miundombinu, lazima uwe na walimu wenye weledi wa kutosha, utakuwa na mitaala ambayo ina ithibati, lakini pia utakuwa na vifaa ambavyo vitakusaidia wewe kuzalisha huduma ambayo utaitoa kwa kupitia programu au kozi mbalimbali ambazo tunazitoa kwa jamii. Na huduma hii tunapokuwa tumeizalisha iko katika makundi matatu. La kwanza ni training ambayo ni ufundishaji, la pili ni kufanya tafiti, lakini la tatu ni kutoa Ushauri wa kitaalamu, Kiingereza wanaita consultants. Kwa hiyo katika maeneo hayo matatu tunayatoa, kwa maana kwamba katika ufundishaji tuna mitaala mbalimbali ambayo ina ithibati ya NACTE na pia mingine kwa upande wa ubaharia ina ithibati ya TASAC. Yote hii tunaitoa kwa jamii, lakini pia tunafanya tafiti pale ambapo taasisi inakuwa ina uhitaji wa kufanyiwa utafiti ili kujua matatizo yake na kupata masuluhisho katika matatizo hayo, basi chuo kiko tayari kufanya utafiti huo kwa ajili ya kupata suluhu kwa ajili ya uboreshaji wa kazi zao. Lakini pia kuna wakati taasisi ya umma au ya binafsi inaweza ikahitaji ushauri wa kitaalamu kwenye upande wa meli, inaweza ikawa ni logistics, inaweza ikawa ni uchukuzi. Basi tunatoa pia ushauri wa kitaalamu katika taasisi hizo husika ili kwamba ziweze kuwa na tija katika kazi zao hizo mbalimbali.